Jina naitwa Danieli Emanueli. Mimi ni mdogo wa mtuhumiwa. Nimepata tu taarifa hiyo jana usiku, kanitumia message muda wa saa 10 hivi dakika 8, lakini yani huwa mara nyingi anatuma tu message za kufanyaje kama vitisho hivyo, ila mimi si nikaona tu ni kawaida kama kawaida yake. Kanitumia kitu, njoo muda huu mama hapatikani, sukuma mlango, peleka vitu nyumbani, mtunze Hope, tumetangulia kwa baba mbinguni, vunja mlango, hivyo tu. Lakini sasa mimi nikapuuzia, si nikaona labda si unajua sometime mambo ya nini vilevi. Anaitwa Taramaeli. Hapana, ila mimi naona tu ni kutokuelewana na mke wake mara nyingi. Uje uchukue mizigo, labda mizigo ni vitu vilivyopo ndani hapa.
Na wewe hukuzingatia ile message kabisa?
Sikuzingatia kwa sababu mara nyingi huwa ananitumia message kama vile za matisho. So mwanzo yani. Sasa nikajua labda ndio vitu kama hivyo, nikapuuzia.
Za matisho sasa kuhusu huyu mke wake?
Huwa ananiambia mimi nitajiua bana. Si unajua zile. Mara lakini sasa mimi naona tu ni ile labda kama kawaida utani au nani, yani ni sio utani na kama ndio yanavyoongeaga yani. Ndio. Mimi ni kama mara ya 4 au ya 5 akisema hivyo. Hapo ananiambiaga mimi, lakini sasa huwa nampuuzia. Si unajua vitu ambavyo huoni vikitokea. Ila namwambia acha bana hizo story, acha hizo mambo. Sasa mimi mara nyingi huwa ni zile tu kutokuelewana na mke wake. Ila kuna kipindi hata ilifika nikamwambia bana mke, kama mnasumbuana hivyo bora tu mtenge, kwani wa nini ku maana ilikuwa analalamikaga kweli. Si umeona? Analalamikaga anasema bana mke simuelewi. Yaani mambo mengi tu ameshafanyaga, lakini sasa ya matukio kama yani ile matukio fulani sasa siwezi kuelezea, si unajua.
Kweli inasikitisha kwa kweli. Jambo la kusikitisha sana. Yaani huyu ni mtoto wa dadangu. Ni kwamba tu yani kama vitu kama hivi ukiona, yani kwamba tu ile tu sio wanawake tunakuwa tunang'ang'ania, lakini yeye inakuwa sio nzuri. Kwamba tu mwanaume akikwambia 1 2 3, ni afadhali uende hata kwenu utulie kwanza, uangalie hali kwanza. Lakini sasa hii kuja kukaa ndo matokeo kama haya. Na ndoa nyingi zina siri kubwa sana ndani ya nyumba. Yaani kweli ndoa ina siri kubwa sana. Yaani ndoa ya watu wawili ina siri kubwa. Shuka moja, wanalala kitanda kimoja. Halafu sasa unakuta hamna anayejua mwenzake anawaza nini. Umeona? Yaani kila mmoja anakuwa na wazo lake. Unajua hiyo ni ngumu sana. Ambayo jambo kama hili ni Mungu peke yake ndo anajua wazo la mtu anawaza nini. Ambao mnajifunika shuka hili moja. Kwa sababu ukiona dalili fulani fulani, ni heri uepushe, uende nyumbani ukae, kama ni kwenu ukae, utulie kwanza, uangalie mwenzako, je, kuna shida gani? Umeona? Yaani bila hivyo ndo matokeo kama haya sasa. Kila hajawahi kunishirikisha. Ni ule ugomvi tu wa pale na hapa, lakini sikujua kama anaweza akawa makubwa kiasi hicho. Kweli sikujua.
Leo sasa ikawaje mkapata taarifa?
Taarifa kwanza tumepigiwa simu tukiwa imetokea simu Moshi, ndio tukampigia mama yake mzazi ambaye ndo dadangu. Ndio tukaongea naye, tukasema ngoja sasa tufike kwenye tukio. Ndio hivyo tumekutana tu na majirani, maana amesema ni tukio la toka usiku. Sasa hatuwezi kujua sasa.
Kwamba alivyomuua akafanyaje sasa?
Wenyewe wanasema hawajui.
Maana tukio limetokea nafikiri ni usiku kwa mkia leo, lakini hakuwa na taarifa yoyote mpaka saa 7. Mimi nilikuwa niko pale barabarani pale, nikaona magari ya askari amekuja. Akasema leo kuna nini mtaani kwangu leo, maana sina amekuja jamaa kwa na shida. Nilikuwa simu ilikuwa imezima moto, nikaiwasha simu, muda simu nikapiga simu na maskari. Njoo nyumbani kuna tukio nyumbani hapa nyumbani kwako. Nilipokuja kweli, nikakuta maskari amezunguka nyumba. Kuja nikafungua mlango, kuta huyu jamaa dada amelala hapa, marehemu amelala. Basi askari akachukua majukumu ya kumpima pima pale, process zao. Wakamaliza process zao za askari, tukamchukua tukampeleka mochari.